Alikuwa na mzungu.
Aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no bro, that's not the case.
huyu ni nani?
sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Bro, toka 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Hapa
Wewe
Ngoja kwanza.
ni kwako.
ni nani hapa? Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. Where
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Ni mtu nimependa zaidi. Na siwezi nika afford kumwacha. Sijui sasa nifanyie nini. Joy, please.
Sitaki maisha yako wewe.
Please Joy.
Wachana na mimi.
Aki jamani, Lamo, sasa itakuwaje hapa man?
Wewe rudi.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu habari, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, it's not a laughing matter, it's only because pia Rashidi amenitafuta, ameniambia kuna kitu ambacho anahitaji kuniambia, na mimi kwa kweli sitotaka nimfeli because Rashid ni mtu wangu sana because tunazidi kutia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, na huo ndo hiyo ndio furaha yangu because kuona kila kitu kiko sawa na mambo yote yako fresh barida ndio kitu ambacho tunahitaji. Mambo Joy, mtoto anasemaje?
Poa. Ako poa.
Okay, sasa Rashidi inakuwaje?
I mean, niko fresh bro. Nimeweza kukuita hapa siku ya leo juu unajua love, mambo ya love ni mambo engine magumu sana bro. So nimeweza kukuita ili uweze kuja niambie my baby kwa bado namfeel, yani nampenda.
Nini? Unanifeel nini? Sasa ndio umeanza kunifeel after hiyo madharau yote.
Of course. Hiyo anaongea, hiyo ni hali yenye yako ndio najua anajiongelesha hivyo, lakini huwa mimi namsikiza, ni mama wa watoto wangu. Of course lazima niweze kumfeel na nimekuja kumwambia achana na mambo mob tuweze kurudi pamoja Lamo.
After hiyo miaka yote, sasa ndio unaanza kunifeel. Hiyo wakati huko unanifeel.
Of course nakufeel na nilikuwa nakufeel bado. Sasa shida ni moja, wewe hukuwa unaelewa nikiwa huko Marekani nilikuwa kwa kazi. Alafu kitu kingine huko na social life, nilikuwa na social life, nakuwa social na watu wengi sana. Sasa yeye huenda anaona hizo mapicha nafikiri kuna watu nafanya navo vitu ambazo hazieleweki, lakini bado mimi namfeel.
Hao wanawake, si ndio? Huyo mzungu, huyo mzungu, huyo mzungu.
Yes, ni hivyo, lakini wazungu wapo, lakini si ati mambo nikiwa na mzungu niko na mpenzi. Azi, mi namuelewa vile yako na bado mi namsikiza na najua ni mtu nilikuwa nimependa kutoka rohoni mwangu. Unaona akanizalia mtoto kama Yasmin.
Angenipenda, ungenifanyia hiyo madharau yote.
Hakuna madhara yenye nilikufanyia. Sijakufanyia madhara yoyote Joy.
Wewe umeshinda kunitenda, wacha nikuambie, wacha kunyenyekea saa hii. Saa hii ndio unajua kunyenyekea. Wakati ulikuja mbona hukunyenyekea?
Wacha nikwambie Lamo. Unajua huyu my baby ni mtu mwenye mi nimemuelewa. Unajua ukisha na mtu unamjua vizuri in out. So ndio sababu nimechukua hiyo nafasi. Maybe kama kulikuwa na shida ama kasoro yoyote ama mahali fulani ama kulikuwa na temptation, naweza kusema ni nikuje tu nimbeg, nikuje nimkue chini yake, nikuje niweze kumuitisha, kumrudisha akue kwa ile hali ya kawaida, aweze kurudi kwa nyumba.
Mimi Ramo, kama hizo ndio vitu nimekuja kusikiza, afadhali nijitoe. Sababu angekuwa real ananipenda, angenifanyia hiyo madharau yote.
Okay, nikiuliza, unajua kuna kitu moja ambacho kinanishangaza. Si nyinyi ni wapenzi because nilipokuchukua airport brother uliniambia ni huyu ni mwanamke ambaye anakupenda kiukweli na hamjaikosana, mko sawa kwenye mahusiano.
Of course. Yes.
Then why are you apologizing as if kama ulikuwa umemkosea sana?
Unajua nimeshagundua kitu moja. Unajua saa hii akili ya Joy tayari iko corrupted na ule mwana mwingine mwenye kama waya. Sasa
Umeingia kwa akili yangu, ameingia kwa akili yangu akaona iko interrupted. Umeingia kwa akili yangu, uko ndani yangu ukaona.
hiyo najua tayari ako corrupted. Unajua mwanaume sasa saa hii vile ako hivi tayari huenda ako controlled na kitu kingine ambacho hatuelewi, lakini mi huyu nampenda kabisa, nampenda kama mama watoto wangu. Unaona amenizalia watoto warembo, lakini ndio
Angekuwa ananipenda, angekuwa ananifanyia hivyo. Si kama ameshinda kukudanganya tulikuwa sawa na tulikuwa tumekosana.
hatukuwa tumekosana mahali popote. Yaani ile makosa yenye ambayo anasema ni mimi kukaa nje kwa kazi.
Kwa ukweli gani? Wewe unajua kuongea ukweli, unajua ku apologize wewe. Unashinda kujichanganya hapo, unakuja ku apologize nini saa hii?
Acha nikwambie Joy.
Kuna kitu unaniambia.
Hata tukiachana na maneno mingi, acha nikwambie Joy, mi nakwambia kutoka rohoni mwangu. Unajua mi nakufeel na najua wewe ni bibi mzuri.
Saa hii sitaki upendo yako. Enda ufeel huyo mzungu.
Alafu mi najua yote yenye unasema ni kweli, lakini si na mimi si,
Mimi si mzungu.
Nikuulize kwanza brother, nikiuliza kwanza nikucut short.
yes.
Ulikuwa na mahusiano na mzungu?
Mi sikuwa na mahusiano na mzungu, unajua ile
Na alikuwa amemweka nini kwa mtandao? Ulikuwa umemweka nini kwa?
Okay, alikuwa kwa mtandao akisema ni?
Alimposti tu bila kusema chochote, si kweli?
Walikuwa starehe mahali na nikaziona. Ni vile hata hiyo simu iliharibika ningekuonyesha.
Acha nikwambie Lamo. Wacha nikwambie Lamo.
Huyu ni mtu anajichanganya, ako na kiburi mingi sana. Wewe sitaki stori zako wewe.
Wacha nikwambie kitu moja. Unajua kitu ambacho huyu mpenzi wangu anajaribu kusema nilikuwa na mpost huko. Yaani ni ile vacation ukimaliza after job, mnaweza enda mahali mjibarizi.
Afadhali wewe ulikuwa unajua vacation.
Lazima alafu apart from that lazima pia mimi niweze kuwa na ma girlfriends, si lovers.
Sijaenda America kujua vacation.
Niko na ma girlfriends. So unapata mkishamaliza kazi mnaenda kubarizi mahali, mnaenda kama kujihisi tu. Lakini sasa
Kujihisi nini? Watu hata pale wacha nikwambie, ni venye hiyo simu imeharibika. Ningekuonyesha watu wameshikiliana hivi, utaniambia ni nini?
hakuna mahali tumeshikiliana. Unajua wazungu unaelewa Lamo.
Wewe huwezi nidanganya.
Wazungu ni mtu mwenyewe mnataka kupiga picha, anataka wanaweza kukuhug hivi, hiyo kukushikilia hivi.
Wazungu nini? Mkishikana. Vile inakuuma, vile inakuuma ndivyo inaniuma.
Yaani ile design tu ya mimi nakwambia ingekuwa Joy umeshaelewa na understand mimi nakufeel kutoka kwa roho mwangu, ungekuwa unanifanyia vitu zenye unanifanyia please.
Unaniambia nini? Hakuna kitu.
Ha? Mimi nimekuja nimekuomba tafadhali. Rudi kwa ile akili yako ya kitambo, ulikuwa unanipenda, nilikuwa nakupenda. Hebu fikiria vitu zenye nilikuwa nimekufanyia zote. Hebu fikiria mabash, nikakufanyia mabash, nikakufanyia mabirthday. Hebu fikiria ni places zenye nimekupeleka.
Wewe ungefikiria mwanzo, ungefikiria wewe mwenyewe, ungenifanyia hivyo. Hata kama ulikuwa unafanya hiyo madharau yote, kushikana na wamama, si ungeficha hata hizo?
Yaani mimi nashindwa.
Kwa nini ulikuwa unaweka kwa mtandao?
Si mambo na kushikana na wamama, tukushikana na wamama tuna kiss ama whatever.
Sitaki upendo yako, sitaki.
Yaani hata mimi si unajua Joy, tafadhali wacha nikwambie. Nikakutoa hapa nikakupeleka kwa bahari ukajionea wanyama, ukaenda kwa porini tukaona vitu.
Hata sasa naweza jipeleka mwenyewe.
Yaani sasa
Hata sitaki kwa wanyama ndio kusema nini kama huwezi nipeleka hata Amerika. Sasa hii ndio unashinda kuniambia unipeleke kwa wanyama. Kwani mimi nimekuwa mnyama pia mimi unaenda kunipeleka hapo?
kila kitu kuna wakati wake Joy, kila kitu kuna wakati wake. Sasa kukupeleka Amerika mimi sijakataa. Kama nilikuwa nimekuja nikuzawadi gari, kwanza kukuzawadi gari, nini itanizuia?
Hata sitaki gari yako.
Ni mimi itanizuia kukutoa hapo kukupeleka Amerika? Kila kitu inakuwa na ratiba na plan fulani. Mimi nilikuwa najua plan zenye nataka kufanya. Nitoke huko nikuje nimzawadi gari.
Hata sitaki gari ndio kusema nini?
Nikimaliza kumzawadi gari,
Hata pesa yenye niko nayo alikuwa amenitumia savings, naweza toa ninunue gari. Wacha nikwambie, unashinda kujidanganya. Hata huyo mtoto natafuta namna ya kumtoa pale ng'ambo, nikae na mtoto wangu.
we, mi najaribu kupambana juu chini jinsi ninavyokuchukua wewe na mtoto wangu Yasmin tuende huko. We acha kuniambia mambo ya kuchukua mtoto kutoka ng'ambo kurudi huko.
Wakati nilikuwa nakuhitaji au kuwa.
Nimekuambia tayari.
So unajua kuna kitu moja ambacho sijaelewa. Mlikuwa mmekosana because mimi nilipokutana na wewe brother, everything was fine. Na wewe mwenyewe nilipokutana at first ulianza kusema babe, babe, niko mimi nahisi vibaya, moyo wangu na feel vibaya, si babe darling. Na imefika wapi mpaka unahisi kuwa si mtu mzuri ama ni vile ulipata mtu mwingine tofauti?
Ai, mi ukora yake alienda akakuwa too much. Vitu mingi alikuwa amenificha, hata nyumba alikuwa ameniambia nyumba ni yetu amenunua. Of which baadaye nilikuja kuambiwa tutoke ama tulipe rent. Mi maneno yake, huyu ni mtu mkora sana, wacha nikwambie.
Unajua Joy,
Ni kujifanya anajifanya hapa.
Bro, ngoja niulize, hii nyumba ulikuwa umelipa kila kitu?
Hakuna vile unaweza nidanganya.
nakwambia unajua kuna kitu moja hata pia mimi saa hii Joy inanishinda au wala sielewi chenye kinaendelea hapa. Yaani huyu mmoja mmoja huyu nikaenda nikanunua nyumba mpaka stakabadhi.
Yeye ndo ako nazo.
Stakabadhi zote nikampea.
Wacha nikwambie Lamo.
Nikampea, yani nilinunua nikalipa pesa yote 10 million and above.
Lamo ni wacha nikwambie, anashinda kukudanganya.
Yani
Hizo ni vitu alienda akaforge pale, hata ukiziangalia we mwenyewe utaona ameforge.
kulingana na venye naona kuna kitu moja nimeshasoma.
Hakuna kitu ununua.
Acha nikwambie Lamo, kuna kitu moja nimesha kuja kugundua. Nimekuja kugundua huyu my wife amekuja kuwa corrupted akili na ule nyang'au mwingine huyu kinyangarika hii nyingine amekuja kukuwa corrupted na hii kinyangarika ili aweze kusema maybe nyumba sikuwa nimenunua. Yani
Hakuna kitu kama hiyo.
ananiharibia tu jina, yani ili nikae tu mbaya kabisa, lakini kwa ukweli nikanunua nyumba nikampea documents zote ako nazo.
Wewe ndio umeshinda kufanya ukora. Hizo makaratasi amenipea ni za focha. Hata nikikuonyesha hata we mwenyewe unaweza shtuka. Hakuna kitu, huyu ni mtu mkora tu ame.
So mbona ulikuwa unasema hiyo rent mnalipaka wapi? Because that's the thing about nataka kujua because
Anakuda hakuna rent wanalipa na kwa hakuna rent huyu mtu nakwambia akaunti gani utalipa
Kuna account. Kuna account yenye tunatuma pesa. Ni nini unashindia kudanganya? Ungekuwa unasema ukweli hata ungekuwa umesamewa. Unaona we mwenyewe unajichanganya. Nitakusamea aje?
hiyo?
Kama sasa hivi unajichanganya.
Wacha ni hapana, hii ni ukora. Unajua hii ni ukora ambayo huyu mjamaa amekuja akamwambia akuje afanye kitu kama hiki ili, na nimeshagundua nini inaendelea.
Ukora gani? Hakuna.
Nimeshagundua hii mambo yote Joy anafanya hivi, anataka yani nyumba yangu ikuje kupotelelea, yani ikuje ipotee juu tayari nilikuwa nimeshailipa mpaka document nampea.
Hakuna.
Sasa anadanganya analipa mahali Mahali rent wanalipa na tayari hakuna mahali wanalipa.
Wacha nikuambie.
Hiyo kitu anataka nyumba iweze kupotea.
I wish ungekuwa unamjua. I wish hiyo ni kunyenyekea ya uongo. Unatoa maneno ya uongo kutoka kwa. Ungekuwa unasema ukweli, at least ungekuwa ni sawa.
Yaani kweli tu mi najiuliza hivi vyote ambavyo nimekufanyia, kama ni nyumba ndio hiyo nimekununulia, hata kama ni gari ndio hiyo nilikuwa nakuletea, jamani, kama ni nini, kama ni yani, hakuna kitu kile kizuri ambacho kinaweza weza kufurahisha mwanamke sijaimfanyia huyu mwanamke. Hakuna ile pambo lolote lizuri ambalo tunaweza fanya kwa mwanamke sijaifanyia huyu mwanamke.
Pambo gani? Wacha nikuulize Lamo, hata mimi wacha nikuulize swali.
Sijui ni nini kimemwendea.
Wacha nikuulize swali. Hata mtu akikupea vitu zote kama hakuna upendo, hiyo ni kitu bure.
Upendo gani?
Mtu ameenda amekunyamazia.
Upendo gani?
Lakini si ulikuwa umesema unaongeaga na yeye, mara anasema anataka kuongea na mtoto, vitu kama hivyo.
Sasa yeye acha yake ilikuwa ni mtoto.
Sasa nikuulizaje? Najua nimekushafanyia mambo mengi mazuri. Nimeshajikakamua kama kimwanaume, najua we ni wife material. Lakini sasa nikuulizaje, unataka nikufanyie nini?
Sasa ndio nimekuwa wife material. Sasa ndio nimekuwa wife material.
Of course we ni wife.
Hapa wale huko unajua kama nilikuwa wife material.
Nilikuwa najua, ndio sababu nimekuja hapa nika cool down, nikuje nikuombe. Please, unataka nikufanyie nini? Sema chenye unataka, chochote chenye unataka, niambie nikufanyie.
Hata sitaki unifanyie kitu. Hata mambo yako imenisinya sana. Wacha hata niende. Hata hakuna kitu nafaa kuongea hapo. Mimi nimechoka na maisha ya huyo jamaa.
We.
Sasa huyu yani
Mbona unaenda jamani?
Sasa huyu nitafanyaje Lamo? Eh?
Muongelesha, jaribu kumuongelesha.
Sasa nitamuongelesha jamani, namwambia huyu mtu kuko aje, namwambia aki. Sasa anataka nimfanyie nini? Ataje chochote chenye anataka nimfanyie, nimrudishe kwa maisha yangu. Ni mtu nimependa zaidi. Na siwezi nika afford kumwacha. Sijui sasa nifanyie nini. Joy, please.
Sitaki maisha yako wewe.
Please Joy.
Wachana na mimi.
Aki jamani, Lamo, sasa itakuwaje hapa man?
Wewe rudi utafute huyu mzuri.
Sasa mbona Joy usimpatie?
Ah, sitaki kusikiza maneno kama hayo, hata nimechoka.
Basi umpe documents zake.
Ai, sitaki documents gani? Sina documents nampea.
Yaani hata mimi siko after documents yake. Mimi niko after love. Huh? Mimi nilikuwa nampenda kutoka rohoni mwangu. Mimi niko after love, siko after documents. Huh? Sasa akifanya hivi sasa mimi nitafanya namna gani jamani?
We bro, mazee. Yaani I'm really disappointed vile anaenda vitu kama hivyo.
Yaani hata sijui mimi nitafanya nini. Unajua hata nimechanganyikiwa. Nikamuuliza ataje chochote chenye anataka nimfanyie, niweze kumfanyia, aweze kurudi kwangu. Sijui nitafanyaje.
Hebu I think ni vizuri basi tutafute Kevo tena tuweze kumuongelesha, si ndio?
Itabidi bro, juu mimi nampenda. I really love this woman. Yeah.
We, hebu cut kidogo bro. It's heartbreaking man. Bye.